Tuna focus na timu ambayo haitaki kuja kucheza tarehe 25 na viongozi ambao wana mkanganyiko ndani, wanasuguana wenyewe kwa wenyewe. Mandala,
Mafesa ya Simba, narudia, mafesa ya Simba, timu ni ya kwetu sisi mashabiki na wanachama. Mchezaji anakuja anaondoka, viongozi wanakuja wanaondoka, wanatuachia sisi timu yetu, tunakufa nalo sisi. Mangungu anunui jezi, Mo anunui jezi, wachezaji anunui jezi, sisi tunanunua jezi, tunalipa viingilio, tunasafiri na timu. Timu la kwetu sisi, lile la kwetu,
timu la kwenu
zigo letu sisi lile tulisusa, tunamsusia nani zigo? Tuache, narudia, tuongee kwa kupaza. Hivi mnaelewa nini ya kuletwa hizi maiki? Tafsiri yake mnajua
wenyewe sasa
nini maana kwa fensa? Unaelewa?
sielewi,
Wewe ndio unatakiwa uwasemee watu. Yaani mimi naposimama ndani napoongea hapa, nafikisha ujumbe sehemu fulani kwa sababu ya watu fulani nyuma yangu, mawazo ya watu fulani, maoni ya watu fulani, na yachukua naleta kwenye kipaza na kamera yafike sehemu fulani.
ndio maana influencer
Sio wewe maslahi ya mtu fulani uyabebe kupitia kipaza. Tafsiri sahihi maana ni chawa.
macha mwingine
Yaani wewe ukitaka mawazo ya mtu mmoja uyabebe wewe, yani kwa kutumia nguvu yako wewe, tafsiri ni chawa.
ndio tafsiri yake.
Wala Simba sio muda wa kukaa kimya. Sikiliza, Simba akipeleka timu tarehe 25,
Kesho kutwa tu
Simba akifungwa pale tarehe 25, klabu ya Simba itakuwa na amani.
kama mkipeleka timu.
Tukipeleka timu tarehe 25, Simba ikifungwa, klabu ya Simba haitokuwa na amani.
Kwa nini Mandala hamtokuwa na amani wakati mshazoea kufungwa mara 4 mfululizo, mmefungwa na amani ipo?
Hii mechi ina tofauti na mechi zote za dabi. Hii mechi inaenda kumtangaza bingwa. Hii mechi unaenda kumkabidhi Yanga ubingwa mikononi mwako. Hii mechi ina matukio yametokea nyuma ambayo tunasubiria final yake ni dabi. Matukio yametokea final au finali ni dabi.
Akona kupiga msasa
Matukio Yanga kupendelewa kila kitu alichotaka. Hakuna mwana Simba aliyofurahia Yanga kupendelewa kila kitu. Tusiwafiche tu viongozi. Labda tumewatumia watu wenu, mimi naongea tu ukweli.
Viongozi wenu.
Simba labda kuna hao tena labda anawaficha, tuambie tu ukweli. Hakuna mwana Simba aliyofurahia kile kikao mlichokaa kuthibitisha Yanga kila kitu vifuate vitu vyao, wewe bila kuongea kiongozi chochote kuweka kipingamizi chako. Hakuna mwana Simba wote aliyofurahia hilo swala.
Imewaumiza Mandala.
Kama mnafichwa labda hao ndio labda si watu zenu, sijui ndio wanawaficha sijui nini, ukweli huo kuwepo. Kila kikao cha dabi mlichoenda kukaa si cha kikao si yao sio nini. Baada ya matakwa Yanga yote kutekelezwa na sisi takwa yetu kufutwa, hakuna mwana Simba aliyofurahia.
Hamjafurahi Mandala, mna kinyongo, mna msonono.
Kwa nini kiongozi wa Simba usiweke kitu chako na kifuatwe?
Wakati nyinyi mnawakilisha Tanzania taifa.
Sawa, Yanga mnataka hiki na hiki na hiki kifuatwe. Kwa nini kiongozi wa Simba usiweke na mimi hiki kifuatwe? Hili kuweka levo. Sawa, Yanga si nataka fulani ajiuzuru. Si nataka fulani ajiuzuru. Si nataka fulani ajiuzuru. Si hamtaki tarehe 25. Wenzenu Simba wanataka mechi ichezwe tarehe 15. Kwa Yanga mchague kama tutafuata hiki na hiki kimoja tukisikiliza cha nani? Cha Simba.
Simba balance
Kama mnataka fulani ajiuzuru, fulani ajiuzuru, basi mechi ichezwe tarehe 15. Nisikilize.
na kusikiliza vizuri Mandala.
Yaani ndio uongozi wa Simba ulipaswa ufanye hivyo. Kama Yanga vinafuata vitu vyao hivi, sisi msimamo wetu mechi ichezwe tarehe 15. Kama mnataka tarehe ipelekwe mbele sio tarehe 15, basi watu wasijiuzuru.
Watu wasingejiuzulu wangetulia.
Yani balance. Kitendo cha matakwa ya Yanga yote kufuatwa, kitendo cha tarehe kusogezwa mbele, hakuna mwana Simba aliyofurahi. Huo uongozi wa Simba ajue hilo. Kama watu wanawaficha, naambia tu ukweli. Na naambia ukweli tena mwingine. Simba ikienda kufungwa tarehe 25, hakuna amani ndani ya Simba.
Mkanganyiko, mparanganyiko wanasema.
Usione watu wamekaa kimya mkaona watu wamefurahi ama mtu amefurahi. Na kama mjui, wana Simba 89% hawataki kuicheza dabi.
Hawataki.
89% wana Simba hawataki kucheza dabi kwa sababu sisi tunafanya research. Do you understand the research?
I'm understanding you.
Tunapofanya research, mimi nafanya interview, napitia comment, napitia comment ya Mediana kiposti, napitia comment Simba kiposti. 89% comment za wana Simba hawataki kucheza.
Sasa viongozi wakipeleka timu na ile nguvu moja sinapotea, mnaenda kupoteza mazima.
Ila hao mashabiki ambao wanasema hawataki kucheza, desturi ya Simba ilivyo, maisha ya Simba ilivyo, Simba tunasikiliza uongozi wetu. Hata kama mashabiki hataki dabi ichezwe, ila uongozi wa Simba ukisema tunacheza dabi, mashabiki hawakatai.
Wataenda tu. Kila upande lakini.
Hiyo ndio Simba.
Ila si ndio kila upande Mandala?
Unanisikiza vizuri mwandishi?
Sikiliza vizuri.
Hapa naongea na uongozi wa Simba ili waelewe. Ukianalyze comment, kama mimi nadanganya, wakiposti kitu wafuatilie comment. 89% za wana Simba hawataki kucheza dabi. Lakini desturi ya Simba ilivyo, tupo kwa ajili ya kusikiliza klabu yetu mwongozo wake ni nini. Kwa hiyo kama klabu inasema tunacheza, hakuna mwana Simba anaopinga.
Utacheza.
Tafsiri ni nini? Viongozi wa Simba wanawaweka njia panda mashabiki.
Mpaka hivi sasa.
Yaani jana Murtaza Mangungu kaongea, nimemsikia. Mheshimiwa Mangungu, mwenyekiti wa Simba, mkubwa asemi, lakini kweli tuongee. Hakupaswa kuongea kauli kama zile kwa sababu chanzo kikubwa cha mashabiki kutokueleweka ni wao.
Ni wao wenyewe ndio chanzo Mandala.
Leo hii unasimama eti unasema ukiona mwana Simba ana wasiwasi, huyo sio mwana Simba, kapaka rangi ya Simba. Wewe umemtoa wasiwasi. Mangungu, umemtoa wasiwasi shabiki wa Simba.
Kamtoa wasiwasi yeye.
Unasema eti ukimwona shabiki ana wasiwasi, huyo sio shabiki wa Simba, kapaka rangi ya Simba. Wakati nyinyi ndio mmeweka taharuki kwa mashabiki. Walioposti barua tarehe 12 nani? Waliosema mechi ikiahirishwa hatuchezi dabi nani?
Wenyewe viongozi
Nani aliyoposti? Aliyoposti barua tarehe 12 kwamba mechi ikisogezwa mbele hatuitambui na hatuichezi. Ile barua alimpostia nani asome?
aliwapostia nyie, ndio
Si mashabiki. Walitoa barua nyingine tunacheza hatuchezi, walitoa nyingine.
hawajatoa barua yote.
Mtu kwa nini sio na wasiwasi? Alafu anaambia kwa na wasiwasi sio mwana Simba. Nisikilize mwandishi, nisikilize hapa.
Na kusikiliza vizuri Mandala.
Isikilize hii kodi.
Naisikiza hiyo kodi.
Mangungu mwenyekiti wa Simba anasema ukimuona shabiki wa Simba na wasiwasi, huyo sio mwana Simba, ila kapaka rangi ya Simba. Shabiki wa Simba wasiwasi kaupataje? Wewe ushawahi kuona shabiki wa Simba na wasiwasi?
Hamna, sijawahi kuona.
Taharuki wameleta wao. Kama wajui, wao ndio wameleta wasiwasi kwa mashabiki. Alafu wanakuja tena na wakala mashabiki. Mnaleta mpasuko wa mashabiki.
Anawakosea Mangungu.
Nyinyi ndio mnao posti kwenye peji tarehe 12 kwamba mechi ikiahirishwa hatuchezi. Nyinyi tena mueleweki. Kwa nini mtu asiwe na wasiwasi? Wasome comment za mashabiki wengi, hawajui kama wanaenda kucheza dabi au hawaendi, hawajui. Ila mimi cha kuwashauri wana Simba, cha kuwashauri wanachama wenzangu wa Simba, ile Simba ni timu yetu sisi wana Simba. Tena tukajaze uwanja, viongozi wakileta timu tushangilie timu yetu kwa nguvu, tusiende kinyonge. Viongozi wasipoleta timu tunarudi nyumbani, tushazoea kuingia hasara.
Nyie mshazoea ndio maisha yenu hayo. Ila muende tu uwanjani bana.
Tukisema tusiende tunaitelekeza timu yetu, inaenda kumezwa.
Waenda
Tunaenda kuiangusha timu yetu. Nisikilize. Wao ndo wanatuimbia kila siku shabiki ni mchezaji wa 12, ndio wao. Kamediari kila siku na vigoma tunatembea kimfaida kutafuta mashabiki Kwa sababu wachezaji uwanjani ndio wao. Si ndio?
Ndio Mandala.
Shabiki ni mchezaji wa 12 uwanjani. Unapata sintofahamu mashabiki wasipoenda uwanjani. Kwa hiyo nataka timu iende bila mashabiki, ikamezwa na Yanga. Leo hii Mpanzu akipiga chenga azomewe. Sio wanavyotaka. Kibdani akigeuka azomewe. Si mashabiki hakuna.
Hajaitwa.
Sio wanachotaka. Kuna muda tuache kufumba macho. Nyinyi acheni ucha. Mimi nikasiku naambiaga watu. Mna Simba inawapa shilingi ngapi? Viongozi wanawapa nini nyinyi?
Kumbe kuna machawa na
Ninyi mmepewa nini? Kwa nini mnashindwa kuongea ukweli? Maana Fesa, Simba Fesa maana yake kuongea ukweli, kuitetea klabu yetu. Yaani wewe kuitwa Fesa kazi yako wewe ni kuongea ukweli kwenye yes yes white white, hao viongozi wanachaguliwa. Na ndio maana kwenye siasa kuna vyama pinzani vipo.
ndio kwa hiyo kwa kauli yako Mandala, viongozi wanawakosea sana mashabiki wa Simba Sports.
Hawezi kusimama kiongozi eti unasema kwamba ukiona mshabiki ana wasiwasi hiyo sio Simba na rangi ya Simba, wakati nyinyi ndio mmetataruki hiyo wasiwasi.
Wenyewe ndio wameleta taharuki hapo, wanawaambia hivyo.
Kwa hiyo tataruki nani?
Watu wenyewe ndio uongozi.
Waliandika barua tarehe 12 nani? Nani aliandika barua tarehe 12?
Uongozi.
Leo tutachanganywa. Maana leo tataruki ni barua tarehe 12. Nani aliandika ile?
Si uongozi, barua imeandikwa.
Mimi nimeposti Mandala, mimi ile barua.
Hapana.
Kaposti Kisugu ile.
Hapana.
Kaposti Dr. Moyo. Hawaposti nani ile barua?
Uongozi.
Uliona kuikanusha. Alafu kiongozi mkubwa unasimama eti ukiona mwana Simba ana wasiwasi hiyo sio Simba, huyu ana rangi ya Simba, wakati nyinyi ndio mmetota si taharuki.
Kwenye mmoja wenu Mandala, wanachama wa mainfluencer mnakubaliana kwamba timu iende isiende?
Narudia, mashabiki wa Simba sisi tulivyo, tupo kwa ajili ya kusikiliza uongozi, na ndio maana unaona taharuki, kwa sababu tushazoea kusikiliza msimamo wa klabu. Ukisoma msimamo wa klabu wa mwisho uliopostiwa, mechi ikiahirishwa hatutocheza.
Hatashiriki tena mchezo.
Ahmed Ally asubuhi anakupostia wana Simba mapumziko mema. Hajaposti asubuhi.
Mkaposti.
Mechi jana kuisha kaandika zendi. Hajasema hivyo. Mashabiki mnaweka njia gani? Yaani mnatengeneza nini labda? Yanga nani? Tunaogopa ni Yanga ni nani? Yanga vijitu gani hivyo vianga hivyo?
Yeah.
Yaani wewe Yanga ifanyie surprise Yanga.
Au kuna surprise hapa mnaiandaa Mandala.
Yaani ukae uandae surprise Yanga. Kitimu cha kuandaa surprise Yanga. Sikujidhalilisha tu.
Mkiandalia surprise yangu mnaizalisha.
Kama Berkane hujamfanyia surprise tukamfanyia Yanga si surprise. Yanga ni kumwambia tunakuja. Au Yanga ni kuambia hatuji basi.
Kauli ziwe mbili, tunakuja watuji.
Basi tunakuja hatuji. Surprise ya nini? Hatuendi kusurprise Yanga, tunaenda kujisurprise wenyewe.
Na kutakuwa kuna mwali pale uwanjani.
Kwa sababu wao wanajua dabi ipo, wananunua tiketi wanaenda kuja uwanjani. Wewe mashabiki wako mpaka dakika hii bado siku moja hajui chochote. Mtu yupo Mwanza huko kwenye milima anafika saa ngapi huko?
Kufika inakuwa ngumu sana. Watu wa Mwanza, Mbeya
Kigoma anafika saa ngapi?
ngumu sana.
Watu wa Dar es Salaam hawajazali uwanja, watu wanajazali wa mikoani dabi. Mtu yupo Kiholoholo huko atakuja saa ngapi kuangalia game? Mpaka dakika hii unanifanyia interview mdogo wangu Cawabe AG presenter.
Yeah, boss.
Asilimia ya wanasimba 70 hawajui kama dabi tunacheza. Nikiingia live mimi sasa hivi swali ni moja, Mandala tunacheza. Ukisoma comment Mandala tunacheza. Si nadhani sio mimi tu. Fresha wote wa maswali nakutana nayo. Sio mafresha hadi Ahmed Ally alikuta maswali live pale KMC.
Yeah. Kuhusiana na hilo swala ndio nasema kuna mwongozo watatoa.
Mimi sidanganya, mimi sidanganya.
Au danganya.
Ahmed Ally kakutana na swali pale live KMC live. Maana shabiki wanamuuliza tunacheza tucheze. Ile ndio tafsiri sahihi. Kama mtu anauliza tunacheza tucheze, shabiki wa Simba ambaye anaulizia timu yake inacheza icheze, maana yake hajui. Wewe unakuja mwenyekiti unasema ukimwona shabiki ana wasiwasi, huyo sio shabiki wa Simba kapakawa rangi. Hiyo kauli hii mnaionaje?
Kauli tata sana hiyo Mandala.
Hiyo kauli unaichukuliaje?
Ni tata Mandala.
Sisi tunaipenda timu yetu. Ujue sisi tuna msoto watu tunalia mababa yangu sisi hatupendi Simba, sisi tunafanya kazi zetu. Mimi Simba niingizia hata 100 zaidi ya kunitia hasara.
Simba inakutia hasara kwa mapenzi yako.
Mimi nanunua jezi mwenyewe kwa hela yangu, nasafiri kwa hela yangu, nalipa tiketi kwa hela yangu. Zenji nimeenda nimelipa nauli ya kwenda kurudi kulala. Kwa sababu tunaipenda klabu yetu. Wewe unapokuja mbele unasema eti ukimwona shabiki ana wasiwasi, huwa ana rangi. Mwe mnaangalia kauli mnazoongea, mnaongoza watu wenye akili zao na elimu.
Elimu ya kutosha. Mr. Mandala.
Unapoongea maneno, summarize your speech.
Summarize.
Your speech, summarize your speech. Sio unaongea.
Hauwezi kusema eti kumwona shabiki ana wasiwasi, huyo sio shabiki wa Simba na kapakwa rangi, wakati nyinyi ndio mmeka taharuki. Taharuki kaika nani?
Si hao Mandala.
Kuna wanaosema kwamba mnafanya hivi mradi msiwaingizie kipato kikubwa Yanga.
Sasa unamkomoa Yanga hapo. Yaani unamkomoa Yanga. Mbona Yanga sasa amejaa kwenye mechi yetu? Umeona kizi kwa ndogo. Yanga sisi tupo wenyeji, Yanga alijaa hajaja.
Walijaa Yanga.
Hawajaambiwa ni tiketi, waliambiwa.
Waliambiwa kuna tiketi.
Kwa nini unajua?
Kwenda kuisupport.
Unaposema unapoikomoa Simba, kwa mashabiki wanaenda wachache wanajaa Simba. Kwa hapo wanaikomoa Yanga hapo.
Hamna mkomo Yanga.
Kwenye mapato.
Huo ndio ujinga ambao watu hutaki huo.
Ishu ya mapato wenyewe wamekaza.
Mapato ya nini? Simba na Yanga. Fanya saa Yanga amejaa uwanja mzima, nyinyi mpo 10, mwakomoa Yanga mapato. Fanya sasa.
Wamejaa.
Wamejaa Yanga, nyinyi mpo 10, sio mwakomoa Yanga. Mimi siendi, watu wote na mimi nashawishi watu msiende, wote msiende. Waende Simba tu na viongozi na mashabiki 10, Yanga wajae wao. Mpanzu apige chenga azomewe. Atoe nje ya reli.
Lazima atoke nje ya reli.
Shabiki mwenzako Kisugu amesema mlishai kushinda ukiwa hamna shabiki hata mmoja uwanjani.
Narudia, achana bwana, mtu niambia shabiki si shabiki nani, mimi siniambia shabiki. Mimi naongea mawazo yangu. Kama na mawazo yake. Mtu niambia si shabiki kaongea sikia hela mawazo yake. Kama ana akili zake kichwani. Kama hamna faida ya mashabiki wasingesema shabiki mchezaji wa 12 wa.
Watoe mashabiki.
Kwamba wale tunafanya hamasa na vigoma kazi kutafuta mashabiki huko. Hawana tuongea tu ujinga upumbavu tu hapo. Mashabiki wana umuhimu. Hao waende mashabiki 10 wanavyotaka wao. Timu iende.
Hapo ndio mashabiki.
Wajaa Yanga wote bwana. Alafu Mpanzu apige chenga azomewe, atoe nje ya reli.
Anatoka nje ya reli mapema.
Kibloni sacheza geuke bwana, akizomewa atoke nje ya reli.
Mapema sana.
Hatufi si tano nyingine bwana.
Kwa
Kwa hiyo tuna hao si tufunge goli 5. Hii mtu tukifungwa hii mechi hii. Hii tukifungwa kai mtu Msimbazi.
hii mkifungwa
Hii mechi tukifungwa hii. Mna makosa hayo kwa kubali Yanga kila kitu, kosa la pili alitengeneza hili hapa.
mawili.
Tufungwe.
Kwa hiyo kuna viongozi wataondoka.
Narudia, hii mechi hii. Hii mechi ama mambo ajabu ajabu wanayoleta tufungwe. Makosa hayo, kosa la kwanza kwa kubalia Yanga kila kitu.
Mawili.
Hilo la kwanza kaa ndio kichwani kwao. Kosa la pili hapa kutengeneza mazingira ambayo hajawahi kutokea. Washeko na wapi dabi mashabiki wanaenda 10 uwanjani.
Hamna dabi kama hiyo. Mtaanza na nani Mandala?
Wewe ngoja mechi ishe afu sisi tufungwe.
Mtaanza na nani?
Wewe ngoja mechi ishe alafu tufungwe, Simba si tufungwe hii hapa.
Kuna watu wataondoka pale Msimbazi.
GB anakwambia tunacheza. Shabani Pila Pesa anakwambia tunacheza. Sikimsikiliza huyu hatuchezi. Huyu huku kwa nini watu wanashindwa kuelewana? Kutokana na nyinyi uongozi mnashinda kuweka stable. Tunaposema kuhakikisha mechi ipo au haipo, sio kuipromote game ya Yanga. Hiyo unathibitishia mashabiki wako wajue kama tunaenda kucheza game, mwenye kununua tiketi anunue, mwenye kusupport timu yake asupport, mwenye kuloga aloge, mwenye kuswali aswali.
Ndio maana mashabiki kuambia
Yaani unapoweka hakika bana tunaenda kucheza hii game, hatumaanishi umepromote. Kwani Yanga anapromote raundi ya kwanza Yanga alipromote game?
akapromote game ipo akathibitisha kwenye ukurasa.
Walithibitisha game ipo. Wakanunua wenyewe matiketi manini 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 basi. Lakini mataruki kibao, mara sijui mapumziko mema, mara sijui game ya mwisho nyumbani ugenini sijui, mara si nini, mambo kibao. Ongea fact moja. Tunaenda kumkanda Yanga tarehe 25 basi. Tuache sisi.
Tunaenda waseme tu uongozi, tunaenda kucheza tarehe 25 tutashiriki mchezo.
Basi watu achie sisi. Watu achie tu sisi. Mimi sijapenda. Alafu kama hajui mimi nilivyo. Mimi sitegemei mtu ala kitu. Mimi naipenda klabu yangu Simba. Mimi shabiki wa Simba vibaya. Na nikimwona mtu anateta mambo ajabu ajabu kwenye timu yangu mimi siogopi kuongea. Hauwezi, narudia. Hauwezi kusema kumuona shabiki ana wasiwasi, huyo sio Simba kapaka rangi. Wakati taharuki wa wasiwasi nyinyi ndio mmeuleta.
Kometa wenyewe taharuki.
Unatakiwa wewe mdogo wangu kodi.
Unakazia hiyo kodi, hiyo kodi inaishaelewa hiyo.
Yewe. Huwezi kusimama useme tukimwona shabiki ana wasiwasi, huyo sio Simba, ila kana rangi ya Simba. Wakati hiyo taharuki na wasiwasi mmeileta nyinyi. Kwa barua yenu ya tarehe 12 mlisema dabi ikigairishwa hatutocheza.
Mchezo wa namba 184.
Nyinyi ndio mliandika kwenye peji yenu dabi ikigairishwa hatutocheza. Sasa shabiki wa sio na wasiwasi.
Lazima uwe na wasiwasi.
Unamjengea nini picha ya shabiki? Unamwambia kwamba sio Simba na rangi ya Simba. Unatengeneza kitu gani? Wichi about what? Jifunzeni basi hata kwa Yanga.
Mnajifunza kwa Yanga.
Jifunze kwa Yanga zao wanavyofanya. Yanga kipindi wanasema hatuchezi, Mokota Makopo anasema sichezi wa Yanga, lakini muuza vitumbua anasema sichezi wa Yanga huyo. Ukimwona dereva anasema sichezi, wote.
Wana umoja.
Kauli kwa sababu imetoka hiyo.
Moja.
Walivyobadilisha kikao kibao tunacheza wote, sababu kila mwana Yanga ukimfuata tunacheza tunacheza. Ndio watakiwa hiyo hivyo. Sio ukaenda kumhoji Kisugu, oh dabi sijui ila kipi nini, ukipata jibi, oh hii tunacheza, hawa watoto wadogo. Ukipata dokta, oh hii hatuchezi, sina nini. Ukipata si nini, walai nini?
Hamna msimamo.
Nini? Kaeni kwenye msimamo, kwenye nyinyi mafensa, nyinyi kazi zenu nini? Nyinyi kazi zenu nini? Nini maana kwa fensa?
Si wanaisemea timu.
Sasa timu ndio wanaisemea nini? Kosoa kwenye ujinga.
Kwa nini mainfluencer mjawekwa karibu na viongozi wenu wa timu?
Nani?
Mainfluencer.
Sasa hata kwanza ukaribu karibu wa nini? Sisi tunaongelea timu zetu.
Ili mpewe habari kama hizi muhimu.
Habari gani?
Hizi za kujua kama mechi inachezwa ichezwe, ili muwasemee mashabiki wengine.
Sisi sio kazi yetu. Yaani sisi kazi yetu sisi.
Yes, mna motivate.
Kwa kuwa ni msemaji.
Yaani sisi kazi yetu, hiyo kazi ni ya mediali wanakuja kuongelea. Ila tukiona wanakosea lazima tuambie ukweli, na wakipatia lazima tuwasifie.
Kwa nini msimlalamikia media ya hajatoka?
Kama Ahmed Ally hawezi kumlalamikia. Ahmed Ally hajaongea kitu kama hiko. Mimi naongea kauli ya kuambia mashabiki eti ukimwona mtu ana wasiwasi sio Simba. Wakati wa wasiwasi mimi ndio kauli iliyoniumiza.
Hiyo ndio imekuumiza.
Swali, kwani alipost ile barua tarehe 12 nani? Wewe ndio ulipost.
Aliposti Simba hivi.
Sasa kwani mimi sina wasiwasi sasa?
Labda wanajiandaa kwa siri siri madi Yanga wasi.
Siri kwa sasa kama unajiandaa kwa siri mimi sina wasiwasi. Hivyo babako yupo nyumbani, haujui kama anakupeleka shule au hakupeleki. Wakwambia kila anataka kupeleke, wewe utajua unaenda, utakuwa na wasiwasi.
Tutakuwa na wasiwasi kama nyie.
Ndio kama sisi, labda kwa na mipango kupeleka timu, lakini watu lazima tuwe na wasiwasi. Kuna muda wa summarize maneno wanaoongea.
Tiketi unayo lakini wenzenu washaanza kuuza tiketi.
Sikiliza,
Wewe unaenda uendi?
narudia. Maoni yangu wana Simba, ile timu ya kwetu sisi. Timu ni ya kwetu sisi mashabiki. Sisi tukajaze uwanja. Timu ikija tuishangilie timu yetu kwa nguvu, isipokuja tumezoea kupata hasara.
Ndio msimamo wako.
Basi nashukuru.
Shukrani Mandala.